Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Baada ya kuwakanyaga Yanga Princess, mechi yako ya kwanza ni dhidi ya Namungo katika Simba Senior Team.
Ndio.
Na unatoa sare mabao 2-2.
Ndio.
Kwa upande wako umecheza mechi ya namna gani dhidi ya Namungo?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumecheza salama, tumemaliza salama na matokeo hayo ndio yameshatokea. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wachezaji wangu wa kupambana na kupata alama moja. Haikuwa rahisi, ni mechi ngumu na unajua kwamba ligi inakwenda mwishoni hii. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kushika ambapo anahitaji kushika. Kwa hiyo katika pamoja na matokeo ambayo yametokea, naamini kabisa katika michezo minane iliyobaki tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba tuna yale mazuri ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo tukaweza kuyafanyia yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza yaliyopelekea mpaka kupata hii sare tuenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunajitahidi kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni karibu sana kuzipata alama tatu, ila jioni mambo yakabadilika. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani na Namungo pengine alitoa upinzani mgumu kiasi hicho?
Yaani kweli mechi ya ushindani, mpira utakwisha mpaka pale filimbi ya mwisho ya refa.
Yes.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba bado dakika 2 mpira kumalizika na goli linafungwa wakati wote, sio? Kwa hiyo inauma, inagusa, na mchezo wa mpira unajua una matokeo katili, kwa hiyo lazima tukubaliane nayo, kwani matokeo ambayo yametoka kwenye mchezo pia tumejifunza, tuende kukaa chini kutafakari, kuona yale mazuri ambayo yamejitokeza katika mchezo wetu na yale mapungufu ambayo yamesababisha mpaka kupata matokeo haya, kwenda kuyafanyia kazi, na mwisho yote turudi tena kwenye ushindani, kushindana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Ilikuwa kuna sababu kama mbili ambazo zilikuwa za ulazima, kwa maana Kibu Dennis Prosper, lakini pia Babacar Sarr, ilikuwa ni kama lazima. Kwa upande wako kuna namna imekuteteresha katika plani yako leo?
Siku zote unajua kwenye mchezo wa mpira ukiacha mifumo, mwalimu anakuwa na game plan. Na game plan siku zote ina depend na opponent wake, strength yake na weakness yake. Unatengeneza game plan yako ili kwenda kuface. Inapotokea tatizo kama lile, sasa kama mwalimu unabidi ufanye kazi nyingine. Ni kweli imegusa, imetuyumbisha kidogo kwenye game plan yetu, lakini kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa na Simba ni wachezaji wamesajiliwa kutumikia Simba. Kwa hiyo ikifika wakati wa kutumikia Simba, lazima nao pia wakawajibike kuitumikia Simba. Kwa hiyo pamoja na sababu substitute zilikuwa ni za lazima, lakini tuliowaingiza ni wachezaji wa Simba na walikuwa wamevaa jezi za Simba tayari kuitumikia Simba. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni sahihi zaidi.
Bwana mdogo Edwin Barua, licha tu ya kufunga bao, lakini ilionekana kama ulimuita hivyo, kama amemshika kichwa unamwambia kitu hivi. Ni jambo gani ulikuwa unamwambia bwana mdogo huyo?
Unajua unapokuwa na wachezaji wenye rika tofauti na vijana wadogo, kwa hiyo nao pia uko na lugha nao. Unajua kwenye football coaching mwalimu unakuwa wakati mwingine ukae tena kama mwalimu, unakuwa kama mzazi. Sasa saa nyingine unazungumza naye kama mzazi wake. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa na ndio moja ya majukumu yangu kama mwalimu. Kwa hiyo wachezaji ambao ni umri mdogo hawa mara nyingi unatakiwa ukae nao sana na kuzungumza nao, kwa sababu wanapokosea ile kauli yako, unajua kwenye football coaching kuna kitu kinaitwa commanding voice. Commanding voice ndio sauti ya kucommand. Sasa kwa mtu ambaye hajana uzoefu wa kutosha, ile sauti pia inaweza kumchanganya. Kwa hiyo unaitumia commanding voice ile kumpa ujumbe, alafu baadaye utakuja naye utazungumza naye kwa lugha nyingine kabisa. Kwa hiyo atakuelewa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mwalimu, tumalizie. Kama kuna hii timetable imekuwa kama ngumu kidogo, tarehe 3 tu na mechi tena na Mtibwa. Lakini pia muendelezo ni vivyo hivyo. Umejiandaaje mwalimu?
Ni kwa sababu ratiba ipo na imepangwa na lazima tushiriki. Na sisi tuko kwenye resi ya kushindana. Tutashindana tu, vijana wapo wengi tu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwazidi kuombea uzima wale wenye majeruhi, Mungu awajalie wapone haraka, warudi kwenye majukumu yao kuhakikisha kwamba tunatetea Simba Sports Club, kwa sababu ni majukumu yao, wamesajiliwa kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunakokwenda, pamoja kwamba ratiba imebana na ipo na tulikuwa tunaijua. Kwa hiyo taratibu zote za kucheza mechi ambazo zimefuatana fuatana zitafuatwa tu, na mwisho wote tutazitumikia, na kwa uwezo wa Allah inshallah tutapata matokeo.
Goli imetembele.
Nafikiri nyinyi ndio mtasema. Nikisema mimi nitakuwa sidhani kama nasema natoa jibu sahihi. Lakini naamini kabisa tuendako mbele huko heri itapatikana.
Inshallah, kila la heri bwana.
Amina inshallah.